Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana. Hata kama binadamu wenzao wasingewachagua, lakini Mungu tumeona aliwachagua. Ni akina nani hao ambao wanaonekana kutokuwa na thamani mbele ya watu wengine, lakini Mungu akafanya uamuzi wa kuwachagua? Ni vipofu, ni vilema, ni watu wanaochechemea ambao tumesikia Mungu aliwachagua na kuwakusanya na akawaongoza katika njia hadi kwenye mito ya maji. Ndivyo ambavyo tumesikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Yeremia. Bwana aliwachagua vipofu na watu wanaochechemea, akawaongoza hadi kuwafikisha njia iliyo salama, mahali ambapo hakuna kiu, kwenye mito ya maji. Dunia inaweza isikuchague kwa sababu ya mfumo wa maisha uliopo, lakini usijihesabu kwamba wewe ni takataka, kwamba wewe ni bidhaa mbovu usiyefaa kwa matumizi. Bwana hatuchoki hata kama tunaonekana tunachechemea katika maisha ya kiroho, tunachechemea katika upendo. Hata kama tunaonekana tu vipofu, hatuwezi kuona mambo na kuyashika na kuyafurahia. Leo Bwana anatutangazia habari njema kwamba katika maisha tusikate tamaa, tusijihesabu kama hatuna thamani yoyote kwa sababu imetokea kwamba tumeanguka katika shimo, tumechafuka na watu wote au wengi wametuona kwamba tumechafuka. Upendo wa Mungu hauna kipimo. Yeye ambaye aliwachagua hawa ambao walikuwa vipofu, akawachagua watu waliochechemea, akawaongoza katika njia, anarudi kwetu na kutuambia kwamba tuwe na matumaini yasiyozimika, kwa sababu Bwana katika hali yoyote huja kutembea kati yetu, kutembea karibu nasi, kuja kututafuta.
Hata kama tuna changamoto zozote za kiafya, changamoto zozote za kifedha, changamoto zozote za urefu, labda ni mrefu mkubwa ama za ufupi, za kimo zozote, changamoto zozote za kihistoria, pamoja na hayo yote, kwa Mungu bado kuna thamani. Pamoja na hayo yote na machangamoto hayo, ujue kwamba msiba wako hautakuwa wa kudumu. Hawa waliokuwa na chechemea, usidhani baada ya kuitwa na Mungu walibaki kuwa na chechemea. Bwana aliwanyosha si kwa kuadhibu, lakini aliwanyosha ili wasimame, watembee njiani pamoja naye. Basi dumu katika kumtafuta Bwana. Tena kwa kusema vizuri, jiweke tayari ili Bwana akutafute. Maana Bwana daima hutembea katika miji na vijiji vyetu, hutembea katika ofisi zetu, hutembea mahali ambapo daima tunatafuta mkate wetu wa kila siku, hutembea kwa ajili ya kututafuta. Twaweza kufikiri kwamba makutano ya mwana wa Bartimayo, huyo ambaye tumemsikia, Bartimayo mwana wa Timayo, ambayo alikutana na Yesu, twaweza kufikiri kwamba yalikuwa ni makutano ya bahati mbaya. Kilichotokea ni kwamba Bartimayo mwana Bartimayo alikubali kushikwa na Kristo. Kristo alitembea ili kwenda kumtafuta huyu ambaye tunasikia alikuwa ni kipofu na halafu ni fukara. Msidhani kwamba vipofu wote ni fukara. Si vipofu wote ni ombaomba. Wengine ni vipofu lakini wako vizuri. Tena akikuchagua kwamba leo niongoze, shika njia hii, shika fimbo hii, uniongoze, naenda sokoni, naenda kutembea, unasema yes, leo niko vizuri, maana hata niache hivi hivi. Lakini wengine ni vipofu, akikwambia mjukuu wangu, naomba unisindikize sokoni, wala mjukuu anakimbia kwa sababu nakimbia atachoka bure. Lakini haya yote alikuwa kama kwa kile wanavyosema ndakola niwe, yaani magonjwa yote na ufukara yote yalikuwa yamekuja juu yake. Alikuwa ni kipofu na alikuwa ni fukara. Wale ambao wengine wakila anasema mhanda rukombe, naomba nimalizie nioshe vyombo. Maisha ya Bartimayo yamebadilika kwa sababu amekutana na Yesu. Na kwa kweli, kwa sababu Yesu alipomkuta katika eneo lake njiani akiwa ombaomba, alitumia hiyo fursa akasema, E Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wakati ni huu ambapo Yesu anakutembelea. Wakati ni huu ukiwa na uwezo wa kuja kanisani. Wakati ni huu ambapo nyumba yako haijachomwa ama maji mengi hayajaja, ukajikuta wewe uliyekuwa unaishi karibu na kanisa, ukajikuta maisha yako hayawezekani, umelazimika kwenda kuishi mbali na kanisa. Wakati ni huu ambapo wewe unakaa karibu na kanisa, njoo ukawe mfadhili wa watu ambao wanakaa mbali na kanisa. Njoo asubuhi ushiriki misa takatifu. Tumia hiyo fursa kama ambayo Bartimayo mwana wa Timayo aliitumia, akampokea Yesu, akashirikiana naye, akaenda safarini pamoja na Yesu. Wakati ni huu ambapo Bwana hajakunyang'anya sauti. Ninyi mwajua kuna ambao hawawezi kuongea, si kwamba wao ni bubu, lakini sauti yao haitoki, na wameenda kwa madaktari katika hospitali kubwa kubwa, wamewapima, wamewapa dawa, lakini sauti yao anakwambia good morning mwake haitoki. Unaona tu kinywa kinatembea juu chini, lakini sauti haitoki. Wewe ambaye leo una sauti, mwimbie Bwana wakati ukiwa uko hai. Tumeanzisha kwaya, si kwaya ya vijana, mwajua siku yetu tulisema na wao wanajua, ni kwaya ya pili ya Mtakatifu Dominiko Savio. Ukiwa bado na sauti, mwimbie Bwana, maana wakati ni huu Nitamwimbia Bwana wakati nikiwa niko hai. Wakati ni huu ambapo bado una sauti unaweza ukazungumza. Ukiwa kwenye jumuiya, fungua mdomo wako, zungumza mstari wa Injili ambao umekugusa. Zungumza usikie, usikike ukiwa bado uko hai. Wakati ni huu ambapo unaweza ukatembea. Ukiwa na jirani mgonjwa, nenda ukampe pole. Wakati ni huu ambapo una padre karibu, mtumie. Usikae mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu unaishi na dhambi ambayo unajua ni dhambi ya mauti. Nenda kapige magoti, mwambie, Ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wakati ni huu ambapo una fursa ya kuweza kushiriki katika kazi za uinjilishaji kwa muda wako na kwa mali yako. Wakati ni huu ukiwa bado una biashara yako, ukiwa bado una kazi yako. Wakati ni huu ukiwa bado hujatumbuliwa. Wakati ni huu wa kushiriki kazi za kanisa ukiwa bado unaweza kuamua kuhusu mali ulizo nazo kabla Mungu hajakuita, na wale hata wasiohusika wakakaa kikao kugombana kuhusu mali zako, kama wale watesaji wa Kristo walivyogombania joho la Kristo wakataka liwe la nani. Wakati ni huu wa kusafiri pamoja na Kristo. Wakati ni huu ambapo unaweza ukazungumza kama baba wa familia. Tumia besi ulionayo kwenye familia yako, elekeza, kemea na waongoze watu walio katika nyumba yako ambao kwao wewe ni kuhani mkuu, kama ambavyo tumesikia katika somo la pili. Waunganishe kwa besi yako ya kiume, waongoze katika sala, waongoze katika kupanga mipango ya maisha. Wakati ni huu ukiwa bado unazungumza, ukiwa bado hujalazimika kuwa katika maisha magumu, kushikilia vizuri, kujua kwamba wewe katika familia yako ni mama, na mama kwa kawaida pia ni mwalimu. Fundisha, elekeza na lea maisha unayokuwa nayo. Bartimayo mwana wa Timayo hakuwa mtu wa kukata tamaa. Pamoja na kwamba alikuwa ni ombaomba, alijua kwamba msiba wangu hautakuwa wa kudumu. Pamoja na kwamba alikuwa ni ombaomba, hakuogopa kuomba kwa sababu ya kuwaogopa watu. Nami na wewe pia tujikaze kisabuni, tujue kwamba pamoja na yote tuna thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukipewa karatasi nyeupe tujichore, tujichore vizuri, maana sisi ni watoto wa Mungu tulioko duniani. Jitabirie mazuri, tena jitunze, usiwe mmoja kati ya wale wanaokukataa. Ikiwa wengine wanakukataa na kuona kama haufai, wewe ujue kwamba unafaa kwa Mwenyezi Mungu. Na kama ambavyo Mungu umeona ametenda mambo makubwa, jirani yako ambayo hakuwa na kitu sasa na kitu ndani, na wewe ujue siku moja utakuwa na kitu ndani, kama ambavyo Mungu daima amekuwa anafanya kazi ya kututendea mambo makuu. Mwenyezi Mungu daima huwa karibu na sisi, tena hutusaidia katika madhaifu yetu. Kama tukiwa na nyufa, yeye mwenyewe ni zaidi ya fundi. Kama tukiwa tumechanika, yeye mwenyewe ni zaidi ya fundi, hutushona ili tufae tena kwa matumizi, kuziba nyufa zilizoko katika maisha yetu ili tufae tena kwa matumizi. Tumwambie Bwana, E Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Hakuna dhambi yoyote isiyosameheka. Hata kama umetenda ambayo basi hata ukianza kuyataja na kuyakumbuka machozi yanakulowanisha. Jipe moyo, jipe moyo, kama ambavyo Bartimayo mwana wa Timayo aliambiwa na sehemu ya kundi lile, jipe moyo, inuka, anakuita. Tuinuke nasi twende kwa Bwana, tuinuke nasi tumshuhudie, tuinuke nasi tumtangaze vizuri, tuinuke nasi tumpanguze machozi Bwana ambaye analia kati ya wale ambao wanalia.
Tuinuke nasi tujipe moyo. Bartimayo mwana wa Timayo, pamoja na kwamba alikatazwa na baadhi ya kundi katika kundi akisema, acha kwa sauti yako unamsumbua mwalimu, yeye aliendelea kupaza sauti akisema, E Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Wale waliomkataza walitaka fursa impite, walitaka abaki daima ni ombaomba, walitaka daima abaki ni kipofu. Kuna wakati ni vizuri kuwa na akiba ya gundi na pamba. Akiba si ya kuweka kwenye mzinga, kwenye sanduku na kuliacha nyumbani. Akiba ya gundi ya kutembea nayo. Kwa nini? Ili unaposikia sauti za watu ambao hawataki daima usonge mbele, waambie nipishe kidogo, uchukue pamba na gundi uweke sikioni, ili kelele zao zisikuzuie kuipata fursa. Unapoanza biashara ndogo, yawezekana kuna watu wanasema wewe unapoteza muda. Tumewaona wengi wa mtindo wako wameanza biashara kama hiyo hiyo, lakini walishindwa na mtaji wao ukapotea. Unapoonekana unaenda kumchumbia binti fulani, halafu naambiwa wewe unapoteza muda wako, mbona kule wewe unajua unatokea wapi, baba yake ni hivi, mama yake ni hivi, ndugu zake wote wako vizuri. Wewe ambaye ni kama wale wanaoomba sahani waoshe vyombo, wamalize waoshe vyombo, mandarukombe, utaweza kumwoa binti huyo? Na kwa kweli niache tu, kumbe hujui ndiye huyo aliyekuwa mke wako ambaye Mungu alikuandalia. Unarudi nyuma, halafu anasema kuanzia leo nitaishi hivi hivi. Wewe sio bruda, wewe sio padre. Jipe moyo, chumbia, tafuta. Bwana anataka daima tukaze moyo, tufanye zaidi. Wale ambao hawataki tufanikiwe tusiwasikie. Unapomwona mtu ambaye pengine mmekosana vilivyo kweli, halafu namshirikisha mtu, mwambia Bwana, mimi nataka nijikusanye niende nikaombe msamaha, halafu namwambia wewe, huyo wala hawezi kusikia, acha kabisa, wala usijaribu. Yaani ukienda ndiyo tena kabisa ataenda kutafuta petroli akumwagie na halafu akuunguze. Kwani umeshajaribu? Ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi na mtafunguliwa. Bwana ni mwema, ni mkarimu kwa watu wake. Leo tumesikia kwamba Bwana daima hututendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ikifika zamu yako Bwana akakutendea mambo makuu, simama na furahi, mtolee shukrani. Umepata mtoto, omba mimi amwambie Bwana asante kwa kunijalia mtoto, tena mke wangu ama mimi mwenyewe nimejifungua bila kutumia kisu au mkasi, nimejifungua vizuri. Mwanao akiolewa, fanya sala ya shukrani. Bwana akikutendea mambo makuu, furahi. Mtoto wako akifaulu kidato cha pili, cha nne, la nne, la saba, ufurahi na furaha zako ziandamane, zifanywe pia kwa matendo. Umwendee Bwana kwa shukrani na kitu mkononi, maana si vizuri kwenda mbele ya Bwana ukiwa mikono mitupu, maana ametutendea mambo makuu. Hiyo ni zamu yako. Lakini hata kama leo haijakufikia zamu, jirani yako Bwana akamtendea mambo makuu, na wewe furahi pamoja nawe. Amekupa kadi kwa sababu mtoto wake anafunga ndoa. Usipange ratiba ya kuondoka eti kwa sababu unawahesabu wa kwako 1, 2, 3 bado hawajapata wa kuwatoa kwako. Unapata kadi kwa sababu mtoto wake 1, 2, 3. Wewe usiseme siendi kwa sababu mimi bado hajanitendea mema. Shiriki zamu ya mwenzako akimtendea mambo makubwa.
Ili Bwana pia aweze nawe kwa wakati unaofaa akutendee mambo makuu. Waliofungwa hawatabaki gerezani. Bwana anawatembelea kuwatoa katika gereza hilo, kuwatoa katika hali yao ya kifungo. Basi daima tusali pamoja na kanisa kuwaombea watu ambao wamefungwa gerezani ili maisha yao yasiishie huko. Tena tuwaombee wale watu ambao tunaona kwa habari ya maisha yao ni kama haiwezekani tena kubadilika, maana ndiye jambazi, ndiye mwizi, ndiye mwongo, ndiye anayevunja familia za watu eti kwa kigezo cha mamlaka ya kifedha ama mamlaka yoyote anakuwa nayo. Tusali pamoja na kanisa kuomba uongofu wa wakosefu, ili Bwana nao awaambie kwamba msiba wako umeisha, hutabaki tena katika njia hii uliyoombaomba. Wewe simama, unaweza kuona tena, unifuate, tukatangaze kazi ya Mwenyezi Mungu. Leo kama ambavyo Mungu mwenyewe alisema, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Hawa ndugu zetu ambao tumewataja katika nia ya misa, ambao leo wanabatizwa, hawa Mungu anawazaa. Hawa ni watoto wa Mungu. Sote pamoja tuwasaidie kwa maisha yetu katika ujirani wetu, tuwasaidie watunze neema ya Mungu. Nasi kwa kumbukumbu ya siku tuliyobatizwa tukatendewa muujiza mkubwa wa kufanywa kuwa watoto wa Mungu. Tujue sisi ni watoto wa Mungu, tushiriki pamoja na Kristo aliye mwalimu wetu, Mwokozi wetu, lakini na kaka yetu, ndugu yetu katika kundi lile la watoto wa Mungu. Yeye atubariki, atusaidie daima kwenda kuwatia moyo wengine na kuambia inuka, anakuita. Tumsifu Yesu Kristo.